Salia katika maswala ya ajali ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pamoja na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir wamemtembelea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari KPA William Ruto hospitalini katika kaunti ya Mombasa baada ya kuhusika katika ajali katika eneo la Taita Taveta na kulazwa humo. Viongozi hao wameelezea kuwa serikali inaendelea kufuatilia hali yake kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba anapata huduma bora za afya. Viongozi hao wamewataka wananchi kuwa waangalifu zaidi barabarani ili kuepuka ajali za barabarani. Aidha, wamewahakikishia wafanyakazi wa KPA na umma kwa jumla kuwa uongozi na taasisi hiyo itaendelea kama kawaida huku wakisubiri kupona kwake.
Kuja kumwona na ningependa kuwajulisha wote kwamba yeye ako sasa, ile madaktari wanasema ako stable. Pia ningependa kutumia nafasi hii kusema kwamba kuwahimiza Wakenya wote ambao wanasafiri wakuwe waangalifu barabarani.
I think that first of all, for this particular incident, what exactly transpired was there was also a bit of negligence on the part of a lorry driver, a truck driver. Alikuwa amepata breakdown and that is a very busy road. Ni barabara ambayo kwamba ni border ya Kenya na Tanzania. So with that breakdown there was there, mtu hata hakuweka hazard, hata kama anything else, weka angalau matawi mtu ajue kwa there's a car in front. So for this particular incident, it is something that we feel bad.